Ambaye inasemekana uliingia inbox ya Diamond Platnumz ukatuma message ujumbe.
Sijawahi.
Ah?
Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana. Waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Bwana, tuzungumzie issue ya mwanamuziki Diamond Platnumz kubang na warembo wengi sana, lakini baadaye anakuja na wabwaga. Wewe unalizungumziaje?
Kwa mimi ninavyoona, Diamond alitakiwa hawe na Mama Tiffah kwa sababu kwanza ni mwanamke ambaye anajielewa, anaonekana sana anajielewa, ana familia yake, ni mtu ambaye ana experience na maisha ya mahusiano kwa sababu alishakuwa na mwanaume wake, alishazaa naye watoto watatu, then akaja kuwa na Diamond. Kwa hiyo nadhani yule ndio mwanamke ambaye alitakiwa awe naye kuliko wengine wote.
Lakini mwanadada Zari the Boss Lady kipindi alipoachika na mwanamuziki Diamond Platnumz, Zari alidondosha machozi ya huzuni sana, na hii ni ilipelekea watu wengi sana kujiuliza kwa nini mwanadada Zari alidondosha machozi baada ya kuachika na mwanamuziki Diamond Platnumz. Huu ni upendo ama ilikuwa ni nani tu machozi ya kama kuigiza?
Huu ni upendo. Yule dada alimpenda Diamond kiukweli, kwa sababu hata kama ukiangalia jinsi walivyo Diamond na Zari, unadhani Zari alifanana nini kwa Diamond kwa jinsi unavyoona? Kwa hiyo dada ni kwamba ndo alimpenda ukweli, ndio maana alivyoachana vile akamwaga machozi, yani machozi yale ni ya uchungu, kwamba hakutegemea kilichotokea.
Kwa hiyo Zari alipokutana tu na Diamond Platnumz, alizama moja kwa moja kabisa, yani moyo wake ulitulia kabisa.
Mimi ninavyoona ni alimpenda kiukweli, alimpenda sana yule kaka. Ndio maana hata walivyoachana hakupenda, akamwaga machozi kwa sababu ya upendo aliokuwa nao.
Zari hakutamani mwanaume mwingine zaidi ya Diamond Platnumz.
Kwa kipindi kile huenda alikuwa hakutamani mwanaume mwingine, alikuwa anampenda tu Diamond.
Unadhani kwa nini Zari mpaka dakika hii hajaweka wazi kwamba ana bang na mwanaume wa aina gani?
Mimi nilivyoona Zari aliweka kipindi fulani na Mr. M sijui. Aliweka. Lakini mpaka sasa hivi sijaona tena. Labda kwa sababu yule ni mama ana watoto wakubwa, anajiheshimu. Kwa hiyo sasa hataki tena kufanya hivyo wanavyofanya kwamba leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu, mwanaume huyu, sababu watu wake washakuwa wakubwa tayari. Kwa hiyo atakuwa anajiheshimu sasa hivi tofauti na mwanzo.
Sababu tunaona Zari the Boss Lady tangia wabwagane na Diamond Platnumz, Zari mpaka dakika hii hajapata ujauzito wala hana mtoto wa nje kwamba amezaa na mwanaume fulani.
Bado
Lakini tunaona Diamond Platnumz, kuna Tanasha pale, kuna kababy tayari kapo pale.
wana tofauti. Ndio maana nikasema yule Zari ana experience sana na hayo mambo tofauti na Diamond. Naona kama Diamond ndo kwanza anaanza, lakini Zari ni wa muda mrefu. Kwa hiyo yani anaona kama vile yule ndo, yani yule sijui nisemeje, Diamond si bado ndo anaanza anza. Lakini Zari yeye tayari ana experience hiyo vitu, kwa lazima atulie, aangalie vitu vinavyoenda.
Watu wanajiuliza kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho kinamfanya kuwa ni mwanamuziki pekee ambaye anabadilisha warembo wengi sana, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz, kuna akina Tanasha kapita nao hao tayari, wakina Wema Sepetu, wakina Mobeto kapita nao, na bado kuna wengine ambao watu wanakuambia hawafahamiki. Hii inakuwaje kwa mwanamuziki mkubwa kabisa ambaye anaipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Mimi naona nyingine inasababishwa na labda watu wanavyomchukulia yeye Diamond. Diamond watu wengi wanampenda, sijui wanawake wanampenda, sijui wajipeleka kwa sababu na yeye ni mwanaume, kwa hiyo anatakiwa anaona kama vile nikifanya hivi, nikisema nimwachie, si unajua tena mambo ya mjini. Kwa hiyo anaona kama wananifuata wenyewe labda. Ndio maana yuko vile.
Kwa hiyo warembo wengi huenda wanajipeleka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Huenda mimi naona huenda wanajipeleka wenyewe.
Unadhani kwa nini warembo wengi wanakuwa wanalililia sana, wanatamani sana kutoka na mwanamuziki Diamond Platnumz? Hii inatokana na nini?
Wanasema nyota labda. Labda kutoka na Diamond nyota yako itang'aa. Tumeona watu wengi ambao wamekuwa naye sasa hivi wako juu, labda ndio hivyo.
Kwamba ukitembea na Mondi lazima
Lazima utang'aa, utajulikana, utakuwa famous.
Kabisa kwamba yani mrembo yoyote hata kama ulikuwa tu huku maeneo ya polini polini huku,
Ukitembea na Diamond huenda utang'aa, utajulikana. Watu wataanza kufuatilia huyu nani, huyu nani, ndio hivyo.
tuanza na wewe kwanza kupewa kwanza walinzi, mapoti, mbavu nini?
Utafuatiliwa. Si umetoka na star bwana. Lazima ufuatiliwe.
Au sio? Sawa sawa. Diamond sasa hivi bwana, tangia mbwage Tanasha, tunaona Diamond Platnumz amekaa muda mrefu sana hajatangaza kwamba na bang na mrembo wa aina gani. Wewe hili unalionaje?
Labda naona mwenzangu labda ametulia tu, anasubiria, sijui anasubiria upepo, maana yake yule naye tumeshamzoea ni mzee wa kiki. Kwa hiyo anasubiria upepo fulani ukija atangaza ajilipue.
Ajilipue. Bwana, angalia upepo.
Anaangalia upepo labda sasa hivi katulia kidogo.
Lakini kumekuwa kuna maneno ya chini chini bwana, watu wanakuambia Diamond Platnumz tangia mbwage Tanasha Donna. Sasa hivi tunaona Diamond Platnumz amewekeza sana urafiki na mtoto wa Mama Khadija Kopa, Zuchu, ambaye pia ni msanii wake, yupo kwenye lebo ya WCB pale.
Tunaona hivyo. Naona kama wapo karibu, lakini kwa wenyewe jinsi wanavyosema ni kwamba ukaribu wa kazi, yule mtu kama mtu na bosi wake, basi na sisi tunabaki tu kufikiria hicho wanachokiongea wao. Vitu vingine tena hatujui.
Ndani ya carpet. Au sio? Diamond amewabwaga akina Rayvanny, Vanny Boy, akina Mbosso, urafiki umehamia kwa Zuchu au sababu ni mtoto wa kike ama ni aje? Kwa sababu kiangalia zamani Diamond Platnumz aliwekeza sana urafiki kwa vijana wake wa kazi, wakina Harmonize, Mbosso, lakini sasa hivi tunaona Diamond amejitenga kabisa na vijana wake, kawekeza sana kwa Zuchu, mtoto wa kike. Watu wanajiuliza anafuata nini huku?
Mimi ninavyoona hiyo ni Diamond ni kawaida yake, kwa sababu kila mtu anaingia pale waga anawekeza kwake kwa sababu ni mpya. Hata alivyoingia Mbosso alikuwa karibu sana na Mbosso. Kipindi hicho Mbosso anaingia alikuwa karibu sana na Mbosso, kwamba Mbosso hivi wanaenda hivi wanaenda hivi. Yaani unaona kwamba vile anafanyaje? Anamboost aje juu na yeye. Then akiwa juu atamwacha aendelee na shughuli zake.
Mbona inasemekana kwamba Diamond na Zuchu wanaishi nyumba moja?
Sijui kama wanaishi nyumba moja, lakini mimi ninavyojua ni kama vile wanafanya kazi mtu na bosi wake basi.
Ile ngoma ya juzi ya Cheche uliona ambayo Zuchu amemshirikisha Mondi?
Niliona.
Kilichokuwa kinafanyika mle ndani pale katikati, ile verse ya pili uliona?
Niliona.
Hebu zungumza kidogo kwa watazamaji pale. Kitu gani ambacho uliketch pale kwenye mind yako?
Vile ni vitu vya kawaida kwa Diamond Platnumz. Tunaona anafanya hivyo kwa watu wengi, hata ambao sio wapenzi wake. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kwa sababu ni sababu ya nyimbo eti ndio tuseme kwamba anatembea na Zuchu, hapana. Mimi siwezi kusema hivyo.
Zari akirudi kwa Diamond Platnumz, labda kitu gani ambacho ungependa kibadilike ili ndoa yao iendelee kudumu na pia waendelee kuheshimika na mashabiki zao?
Diamond aache utoto, sijui ndio sema, sijui ndio utoto, sijui ndio nini, aache mambo yale. Aache kupinda pinda, amrudie mwanamke wake atulie. Na Zari naye ajue kabisa yule ni msanii. Kwa hiyo kuna vitu vingine kidogo anakuwa anaviminyia.
Sasa hivi Tiffah anamuona tu baba yake kwenye mitandao ya kijamii Instagram peke yake kwamba huyu ndio baba anaitwa Diamond Platnumz. Wewe unalizungumziaje hili?
Sio vizuri, yani inatakiwa baba hamuone mtoto wake kabisa. Sio kumuona kwenye mitandao, amuone waonane, wapige story, waongee vizuri. Ile kuona kwenye mitandao nayo sio nzuri sana.
Kitendo hiki unadhani Tiffah atakuwa anaathirika kiasi gani kwenye mind yake?
Kuathirika, anaathirika sana, mimi naona anaathirika sana sababu unatakiwa umuone baba. Yani mapenzi ya baba na mama yanatakiwa uyaone yakiwa pamoja. Yani uone baba na mama wakiwa pamoja ndio mtoto anakuwa anafurahi. Lakini kwa vile mimi nadhani anaathirika kisaikolojia kabisa.
Wewe kitu kinamwathiri sana kichwani. Lakini inasemekana bwana Diamond Platnumz hizi ruti hizi ambazo waga naenda Uganda, sijui mara Marekani, waga nakatiza pale. Anapiga pale njia panda pale, anachepuka anaenda South Africa kumuona Zari. Wanakutana kisirisiri. Kuna ukweli ndani yake hapa?
Siwezi kujua kama, lakini hata kama akiwa anaenda sio mbaya, sababu si anaenda kumuona mzazi mwenzake na watoto wake wapo kule. Sio mbaya.
Ngoma ipi ya Mondi ambayo ikipigwa hata kama uko na mzee ndani, da, moyo unalipuka kidogo.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Kwa hiyo ngoma ikipigwa hata kama uko na mzee ndani, moyo unalipuka kidogo. Bwana, mambo ni moto au sio? Zungumza na mashabiki pale, labda ujumbe wako ambao ni mzito kabisa ambao ungependa kwamba huu ujumbe Diamond Platnumz ukimfikia utamgusa. Mic hii hapa.
Tunampenda Diamond Platnumz, aendelee kufanya kazi zake vizuri, aendelee kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Tunafurahishwa na kazi zake. Basi.
Mzee yupo lakini?
Yupo.
Mzee. Ambaye inasemekana uliingia inbox ya Diamond Platnumz ukatuma message ujumbe.
Sijawahi. Sijawahi.
Hujawahi? Bwana.
Sijawahi.
Kwa sababu kiangalia kuna siku moja sura kama ndo hii hii bwana ilionekana. Ambaye inasemekana uliingia inbox ya Diamond Platnumz ukatuma message ujumbe.
Sijawahi.
Aha. Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana, wanta Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.